Katika maisha haya kuna mambo tunakutana nayo yanaumiza, na yako mambo sio rahisi kusamehe kirahisi. Yamkini labda hujawahi kukutwa na jambo gumu, lakini kuna mambo magumu tunapitia ambayo yanatuchukua muda na mengine yanatubeba kwa muda na mengine yanakaa kwetu kama mwiba. Na hizi ni juhudi pia za muovu kukushikilia usisogee. Na mimi natamani tunapozungumza juu ya nguvu ya msamaha uliobebwa kwenye neema, uwe na picha pana hapa. Sio kwamba wewe peke yake ndio uliwahi kukosewa, wako wengi wamekosewa. Na yamkini ukisikiliza mwingine alivyokosewa utaona kama kumbe mimi ilikuwa kawaida. Hujapata tu nafasi ya kujua. Lakini kwa Mungu kinachotubeba ni kumtazama yeye atengeneze njia nyingine ya kukusogeza mbele. Sasa kazi ya shetani ni kukushikilia ubaki hapo, na unapobaki hapo kwake yeye ni furaha. Lakini yako mambo yanaumiza, na mimi nakubaliana, yako mambo yanaumiza, na yako mambo tumesamehe, lakini ile picha inabaki kama bado fundisho. Na mimi ninazungumza hapa neema ndio nguvu iliyopo katika msamaha. Wapendwa, kazi ya neema kwetu sisi kama wanadamu ni kutusaidia kwanza kuachilia na kuyasahau katika mtindo unaoumiza. Hapo nielewe vizuri, kusamehe na kusahau katika ile hali inayoumiza, sio ya kumbukumbu. Kumbukumbu inabaki, ila sio ile inayoumiza. Kwa neema kazi yake ni kutusaidia kuachilia na kusahau yale yote yaliyopita na kutupa kibali na ujasiri wa kusonga tena. Yaani inatupa kibali na ujasiri wa kusonga tena.